Najua pia His Excellency yako na comprehensive overview ya constituency, na kwa hivyo sitaki kuzungumzia kwa sababu yeye ndio muungwana wa kuzungumzia mambo ya serikali. Lakini nikimkaribia, si mnaona ni jamaa yako sawa sawa? Jamani, si hata mnaangalia kipimo yake. Jamani, si mnaona hata mmemsikiza maneno yake ni maneno ambayo yako na heshima. Maneno ya kiongozi ambaye sio wa kugawanisha watu. Maneno ya kiongozi ambaye hatusi watu. Si mmeona na huyu ni rafiki yetu, mtoto yetu pia. Si mnajua ametoka wapi? Mwaizo manakana kae kaba. Kakalunga leo iteta musuma walo hilo. Mwaizo manakana kamugamba kaito. Mwaizo manakana mukamutha kendi. Takaka ngio kaito. In fact twina ciana ile sito. Na kwa twina Kindiki ba, twina mwana witu, we have our son also who is the deputy president of the Republic of Kenya. Kwa sababu sisi wale ambao tumeamua siasa nyuma, mambo ya maendeleo mbele. Tumetembea na tunaendelea kuona matunda ya kutembea na serikali. Ama nyinyi hamna habari hiyo matunda inaendelea kupatikana kule Mwala? Mko na habari? Mko na habari inaendelea kupatikana kwa Mwengi Mutuse? Na kwa hivyo hawa wamempatia ruhusa mbunge wa hapa awachane na mambo ya Wiper, asonge na sisi tuende tutafute maneno ya mabarabara, maneno ya stima kule State House, tuweze kuleta kwa vijiji zetu.
We want to say as women of Kenya, we are indeed very happy with the progress we are seeing. Yale tu nitakuomba ni muweke security ya kutosha, tuache kuona wamama wengine wakilia, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. When you see a mother crying, a mother has lost a child, si kitu kizuri kwa inji. Kwa hivyo wekeni security kuosha hata hiyo ma police stations, muweke watu kabisa, kwa sababu mimi nikiona wangu akija ninacheka, nirudi nione mwingine analia. Your Excellency, you are a man of God. We can hear you. Ya mwisho ni kusema ile siasa haina maana. Hii ni wakati ya development. If I have heard right, kama nimesikia vizuri His Excellency, hii ni wakati ya kazi. Kama pia nimesikia vizuri, ametuambia ile heshima ako naye kwa the former president His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Kuna watu wengi wamekuwa wakieneza propaganda ati kwamba Rais William Ruto hajafanya kazi katika sehemu za Makueni, Machakos na Kitui. Nataka nikushukuru naibu wa rais kwa sababu wakati umesimama hapa, hawa viongozi na wananchi wa Yatta leo wakienda nyumbani wako na ushuhuda kwamba Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi na serikali ya Kenya imefanyia watu wa Machakos, watu wa Makueni na watu wa Kitui kazi kama wananchi wale wengine wote katika sehemu za Kenya. Kweli ama si kweli? Pili, nataka tukiwa hapa watu wa Yatta tumekuwa katika safari ya kujikomboa kutoka kwa umaskini. Nyinyi mnajua kwamba watu wetu wengi hapa wanaishi katika mambo ya shida, na tumeona mahali kwingi katika nchi ya Kenya watu wanaolima kahawa wanapewa pesa ya serikali, watu wanaolima miwa wanapewa pesa ya serikali. Nataka nishukuru naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kwa sababu tukiwa hapa Yatta nimemsikiza vizuri, akasema hata sisi wakulima wa pulses, wakulima wa ndoko, wakulima wa nzuu, wakulima wa ndengu, kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, 63 years after independence, kwa mara ya kwanza tutaanza kupata pesa ya serikali tujisaidie kama vile wakulima wengine katika sehemu za Kenya wanasaidika. Chuni kisioka na tikisio. Chuni kisioka na tikisio. Na hiyo pia wakulima wa fruits, pakiwemo oranges, pakiwemo maembe, pia watapata pesa ya serikali.
Ama mnataka wale mtu anaenda kupiga rais hapo alafu sijui nini, mashindano ya bure. There is only one leader at a time. There is only one leader at a time. Dunia inakuanga hivyo. Yeah, ule anataka kuwa leader angojee siku ingine. Right now we have only one leader. So mimi hiyo kazi ya kusaidia rais ndio Machakos ipate maendeleo, Yatta ipate maendeleo, taifa la Kenya lipate maendeleo sehemu zote. Hiyo kazi nitaifanya kwa ushupavu, kwa bidii, kwa ustahili, vile inastahili. Taifanya sana, taisukuma mbele kama gari ya miraa. Niendelee nisiendelee jameni?
Wangapi wanasema niendelee na hii maneno? Bas, kwa hivyo namuweke Rais Ruto kwa list ya marafiki zenu. Ama namna gani? Hiyo mambo yote tumesema yeye ndiyo ya kuamrisha. Ama namna gani? Sisi ni kumwambia, yeye anaamrisha. So mweke kama mmoja wa marafiki zenu. Na mungetaka Rais Ruto atembee hapa. Akuje hata asikuje? Akuje hapa. Akuje hapa. Wangapi wanasema Rais Ruto amekaribishwa hapa? Si kuna watu walikuwa wanasema rais hatakikani huku? Hamkusikia wale watu walikuwa wanasema barabarani ati rais hatakikani? Mukwenda musumbe auke ko kwito? Musumbe auke ko kwito? Mboni haina maoko mama kuwa musumbe, musumbe, musumbe auke, musumbe auke, musumbe auke. Yeah. So vile vikundi ambavyo mtapata msaada, endeni mpanue biashara zenu. Wale watu wanawaringia huko Nairobi wako na pesa, wako na uwezo. Huku mashinani shida ni mingi. Kuna mama anauza mboga, stoko yake ni shilingi 5,000. Hapo biashara yake stock 5,000. Huyo mama akiongezewa hiyo 5,000, aongezewa another 5,000, ifike 10,000. Iko makosa? Iko makosa jameni? Najua watu wengi wa siasa wamezoea kungojea siku ya campaign ndio wanakumbuka wananchi. Ndio wanakuja na reflector ya kupatia vijana wa bodaboda wawapigie kura. Ndio wanakuja na apron ya kupatia mama mboga apige kura. Sisi tumesema tunakuja saa hii wakati hakuna campaign, wakati hakuna kura, wakati hakuna uchaguzi. Iko uchaguzi saa hii? Iko campaign saa hii? So this is the best time ya kusimama na wananchi. Ndio siku ya campaign, kila mtu aseme mambo yake ile alifanya akiwa kwa ofisi. Ama namna gani? Si hao watu wanazunguka hii, hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Kila mtu amekuwa kiongozi. Ama namna gani? So kila mtu aseme siku ile alikuwa kiongozi alileta nini hapa? Ama namna gani? Na mimi nitaeleza, rais aeleze, msaidizi wa rais aeleze, wakati alikuwa deputy president alisaidia kusukumia Wakamba wa Masako na Yatta nini? Ama namna gani? Kila mtu atoe rekodi yake siku ya campaign. So mimi namheshimu sana, mimi nasikianga siongei mambo mabaya ya ndugu yangu. Sababu alikuwa vice president wetu zamani under President Mwai Kibaki, na tunaheshimu mtu amefika hiyo kiwango, ni mtu ya kuheshimiwa. Ya? Ile tu tunamuuliza vile Mungu amemsaidia alifika mahali alifika, aanze sasa kutafuta viongozi vijana kutoka sehemu hii na kuwalea, ndio kesho hata hao wapate nguvu, wafikishe jamii na taifa mahali labda hakufika. Nikisema hivyo iko makosa jameni? Sianze kulea hawa kina Kawaya, asione kama ni maadui. Kawaya ni kijana mdogo ama namna gani? Alee hawa viongozi ama asiwalee? Na mimi niko na heshima sana na former vice president Ato, na mimi huwezi kusikia nikiongea mambo mabaya kwake. Na hata ule kijana yake mkubwa, mimi ndiye nilikuwa profesa yake kule university, kule Kennedy. Mimi ndio nilimnyorosha mpaka akakuwa mtu mzuri. Nikamtafutia shule hata Australia, kaenda kaongezea masomo. Sasa ni mtu ya maana, ako kule Yala. Kwa hivyo mimi niko hivyo, lakini kuna watu nimeona wananyemelea ndugu yangu mkubwa kujaribu kumdanganya na kumuingiza kwa siasa ambazo sio siasa za type yake. Kwa sababu Kalonzo ni mtu ya heshima, hana matusi. Lakini kuna watu wamemnyemelea, wako na siasa ya chuki, kisirani, kiburi, nyongo. Hata wanasema sijui cousin, sijui nini. Sasa mimi naomba Kalonzo aanze kulea hawa vijana na akuwe mzee wetu, tuwe tunamheshimu, tunaenda kumuuliza advice. He has already done a good job. He has served the country well, rising to the office of vice president, and him and President Kibaki, they did a good job during their time.
Hii watu wengine wanamchokoza hapa na kumfunza mambo ya matusi, wakwende kabisa. Waende wasiende jameni, waende wasiende. Siku ile mtu alikuwa na kiti kubwa akukanyanga hapa Yatta, alikanyanga hapa, alichangia wakina mama, alileta barabara, alileta stima, alileta hata bwaho. Lakini saa ile kazi imekwisha, sasa ndio anaanza kuwa rafiki. Na alisema kwa kamba kura ni kidogo, sijui kura hamuna shares, sijui mutengwe. Huyo ni rafiki kweli? Mimi nawauliza hivi Mbaito, mniangalie vizuri. Mimi si mnaniona? Mnaniona vizuri? Si mnanijua? Mkiniangalia hivi na ule mtu ya shares na mtu ya mitego na mtu ya kusema Wakamba hawana kura na mtu ya kudharau viongozi wengine na mtu ya kisirani na chuki na ukabila, kati ya mimi na mtu ya mitego, nani anakaa kama rafiki ya Wakamba? No, wacha niulize tena jameni. Wacha nirudie, wengine hawakusikia. Muniangalie vizuri. Mimi ni mwana wa musi, ni mwana wa musi. Mimi mkiniangalia na ule mtu ya mitego, mtu ya ukabila, mtu ya kisirani, mtu ya kusema watu wabaguliwe kwa sababu hawakupiga kura, mimi na mtu ya mitego, nani anakaa kama rafiki ya watu ya Ukambani? Ni mimi ya ukweli. Zoni haina maoko mama kuwa. Hao watu wapotee kabisa, wakwende kabisa, waende wakiendanga. Na ikifika siku ya kampeni tutanyoroshana nao mbaya mbovu, kwa sababu wanadanganya watu. Naenda unadanganya watu, unagawa hawa watu, unaweka kona hii. Kenya ni moja, we have one country. Na sio lazima ubague mtu fulani ndio mtu mwingine asaidike. We can all benefit from the resources of our motherland. Every Kenyan can have a piece of the national cake. Somebody doesn't have to lose for another one to gain. Ama namna gani jameni? Ama mnataka watu ya ukabila? Mnataka watu ya ukabila? Hiyo sera nasema ndio sera ya serikali ya Kenya. That is the position of President William Ruto. Every part of Kenya deserves equal treatment because they are taxpayers. Doesn't matter how they voted. Somebody's vote is their choice. And somebody cannot be punished for voting in any way. And whoever is elected becomes the leader of everybody. Those who voted for him, those who did not vote for him. Ile iko ni kubembelezana. Ndio mbele wale hawakutupigia kura watupigie. Ama namna gani? Sio kwa kifua kubembelezana namna hii namna hii, kusikizana namna hii, alafu tunawafanyia maendeleo, tunaleta barabara, tunaleta stima, tunatafuta bei ya nzoo na bei ya ndoko na bei ya maembe, ya bei, ama namna gani? Alafu kura ikifika wananchi wanapiga kura kwa hiari yao. Ama namna gani jameni? Akamba mwasiata mwasiata nindane nanesa. Mungetaka nirudi hapa jameni? Wacha nione wale wamesema nimekaribishwa hapa. Wacha nione wale wako huko, wacha nione wale wako huku. Asanteni sana. Wakati nimeambia rais nakuja hapa, sasa tuko na pesa ya kufanya barabara ambazo mungetaka tufanye hapa, na mimi nimesikia ile maneno mmesema ya barabara na ile mnataka tuanze nayo. Kuna zingine hapa Kawaya amesoma, tukingojea hiyo ya Kawaya, na nimeandika. Tukingojea hiyo mmesema, nimesema, nimeambiwa ile tutaanza nayo ni barabara ya kutoka Matuu kwenda Ikombe kwenda Katangi. Mnanituma niende nikatafute barabara ya kutoka Matuu kwenda Ikombe ifike Katangi, barabara ijengwe isijengwe? Mnataka hivyo? Mnatumana kwa rais aweke lami hiyo.
Ya watu yetu ya Oyata. Wangapi wanasema barabara ya Matuu mpaka Katangi? Asante sana. So nyinyi mkiniangalia, mimi mkiniangalia, hiyo barabara itajengwa ama haitajengwa? Niangalieni vizuri, itajengwa ama haitajengwa? Mimi nakaa kama mtu ya kuongea tu hivyo. Hiyo barabara tunaenda kusukumana nayo, lazima ijengwe. Na haitachukua muda. Haitachukua muda. Kwa sababu hii kazi nimepewa ya kusaidia rais nikiwa deputy president. Kazi yangu ni kufika kwa wananchi, kusikia mahitaji ya wananchi. Mimi napeleka huko kwa rais, anaamrisha, maendeleo inakuamurika, wananchi wanakaa mzuri. Niendelee na hiyo kazi nisiendelee? Kazi ya kusaidia rais, barabara ipatikane, stima ipatikane, masoko ijengwe. Niendelee ama nisiendelee jameni?
Kuthina muno mbaito tikwa kukwae asyai maitu matutia twathinie muno ĩ na ngeta Ngai ula niwe ithe wa ndiwa ĩ akewa nako kamitukia kambono cha ivinda ndiyo amaitha makwa mekia kitole masye mwana maseng'ena maikulanya.
Shangwe na vigelegele. Asante, asante. Asante sana, asante sana.
Ifike 1 million? What do you mean? Muko serious? Hapana. Oh, ni two term. Muko kwa two term. Two term, two term, two term. Wangapi wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term? Two term, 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 two term. Two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Tupigie makofi sana. We mkunanga makofi.
Kivikivi ilo kabo kivikivi aketa na ma kitabu. Kuni yoto nene ya ba kabisa kabisa. Aume. Aume. Moya kawaya hii. Wajamaa mko. Wajamaa mko. Tumesema tu bila tabu. Ruto. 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 Thank you man ngayo mwai ma ya tane adime na mkwenda na thank you, thank you so much. Wapi mheshimiwa wa Masinga?
Mubindi jo wale ngulibile kaka ni mubindi kaka ni ulo kunena ndendukisie ni hewa engele zio yoke la mezako e mai kabula ni mwe kije jumba na Sunday mo wa je iye atoko bano ga la bi baka ba kai ko maendeleo ma bigie kama na ya.
Itune kwi Ngai vala ona ita syake twende kazi liji. Wagenda enda umwizita Mose kilialiana Israeli ni mainga.
Yesu bila kwako. Hivi, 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 hivi. Ayo.
Uvika bana vikae obaliose yangu wandilikanile ni utundani na wandokea ni utundani na asante mutangi asante kangwinie kinengo ndi wanengie. Tulia. Wote motolu.
Wetu hata ni kwa ajili ya siku ya leo ambayo tuliipangia kwa muda, kuwa na amani, kuwa na furaha, kuwa na ushindi, kuwa na maarifa, kuwa na uwezekano.
Mwaza mweza etikilotiwa nza ya serikali. Mwaza mwesonga na viongozi sienu. Twike maundu ma empowerment.
Maũndũ ma bottom up. Maũndũ ma bottom up. Ah, yeah. This is very, very
Yu kindu kyambe mambo pea ni ndima tabera watu meza.
Mchango wake binafsi, personal donation, shilingi milioni 3. Wacha nione salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Salamu ya rais. Thank you. Twende tenesa. Twende nesa. Na mimi kama deputy president, mwana wa musie, mwana wako kwito, hata mwana gani jameni? Kwa hivyo rais amenituma na ako na salamu yake iko hapa, nitawacha hapa. Hiyo vikundi mjipange nayo, mkingojea barabara, mkingojea stima, mkingojea kiwuo. Ama namna gani jameni? Nimekwenda kiwuo. So mkingojea kiwuo na barabara na stima na hostels na kazi kwa vijana, vikundi ambavyo viko hapa mjisaidie, muongeze stock yenu. Hiyo ndio bottom up. Hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom.